Ah, Mafioso.
Unakuwaje baba?
Niaje?
Kama fresh.
Kama kaa. Nigie basi nami kidogo nishtue mwanangu.
Mdogo wangu, hii naiweza hii mwanangu wewe.
Na sasa wewe unajua mambo yetu mwanangu. Si leo tu mimi nimeyumba.
Najua mambo yetu tunapigaga kama, lakini hii mwanangu hii ngumu kumeza hii.
Ah, mimi hakuna kinachonishinda mwanangu.
Unaona? Ndio maana mimi nakuja nao taratibu hii baba ipiti na wapi?
Sikia basi na rosto mwanangu. Na rosto mwanao.
Mdogo wangu.
Pafu moja tu kwani kitu gani?
Hii uiwezi mdogo wangu wewe.
Ah, sikia basi blaza mwanangu Mafioso nini pafu moja tu mwanangu, mbona hivyo? Mimi mwanao.
Mwanangu Nevi.
Mimi mwanao.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus! Jesus. Oh my Jesus. Kubwa babake. Toto 2000 wanajifanya mnaweza kila kitu. Toto 2000 mnajifanya mnaweza kila kitu, hii ngumu kumeza hii. Leo tunataka tuzungumzie wanawake wazuri na tabia zao.
Ndio. Na tabia zao.
Ya. Wanawake wazuri bwana wana sifa moja.
Ambayo ni sifa iko hivi. Unaweza ukampenda mwanamke, yani ukamheshimu
Ndio. Kutokana na uzuri wake.
kutokana na uzuri wake, ukamthamini, ukawa unampa heshima yote, yani unajua ile heshima ile kiasi cha kwamba yani wewe unajipanga kabisa, sasa hapa cha kufanya nimpelekee nini
Ndio. Ndio. Vizawadi
ambavyo vinastahili kutokana na nini na uzuri wake.
na uzuri wake. Ndio.
Utambebea mwenyewe viogati, baga,
Ya. Baga maepo.
maepo ndo vitu vya mapenzi,
Ya, ndio vitu vya mapenzi. Na sausage, maana mwanamke mzuri huwezi kumpelekea miogo.
Sausage huwezi kumpelekea miogo, yani iko hivyo, yani iko hivyo, akipo kabisa yani.
Ya, ni kitu ambacho hakiwezekani, ni kitu ambacho hakipo. Sasa wanawake wazuri bwana, sifa nyingine, mwanamke mzuri muonekano wake na jinsi alivyo
Ndio ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Kwa mfano kama tulivyopanga hapo, tulivyoviongea kumpa mwanamke hivyo vitu, kumbe mwanamke anahitaji nini? Yaani kwa jinsi ulivyompelekea hivyo vitu
Na heshima ambayo umempa yeye kama ndio
ambayo umempa, lakini kumbe yeye kichwani mwake anawaza nini?
anawaza visungura, Kevant, pombe kali, gongo.
Da, bwana,
Ni kitu ambacho kama sisi wanaume ukishajua lazima umove on.
kinauma. Lazima uachane na hayo mapenzi, hamna mwanamke hapo.
Hapo hakuna mwanamke wa hivyo. Yaani
Ila sasa huwezi amini, unaweza ukawa na mwanamke ambaye wewe hujamzania ana sura mbaya, yani wa kawaida, ana hata shape, lakini huwezi amini ana heshima kinoma, ukampelekea hivyo visoseji, viogati, akashukuru kinoma yani. Na wewe ulizania ni yule mwanamke ambaye wa Makeivanti, visungula.
Makeivanti, yani muonekano wake na jinsi alivyo tofauti. Kwanza wanawake wazuri, asilimia kubwa wanawake wazuri hawajatulia kwenye mahusiano yao.
Ipo hivyo yani. Alafu na siku zote wanawake wazuri, mwanangu huwezi amini. Mimi naweza kusema ndo wanaongoza hata kwa kuwapa watu magonjwa.
Ya, kwanza mwanamke mzuri ni rahisi sana kukupa gono, iko hivyo.
Kukupa gono iko hivyo yani. Mwanamke mzuri ni rahisi kukupa UTI.
UTI, yani wana
Mwanamke mzuri ni rahisi kukupa nuksi.
nuks.
Baba jaribu tembea na mwanamke mzuri tu. Mzuri peace kabisa.
Piskali.
Alafu nenda kwenye mazingira yako ya kazi baba, uingize kitu.
Ah, gundu, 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 gundu.
Gundu, gundu.
Kwa hiyo wanawake wazuri jamani, mjitahidi kujirekebisha.
Kabisa yani.
Of course vitu kama hivyo mjiepushe navyo.
Unajua bwana, unapompata mwanamke mzuri kama hivyo, mwenyewe unajua kabisa hapa da kakademu kazungu fulani, Ngoja nikapelekee sausage au epo ishara ya mapenzi.
Nimepata. Ya mapenzi.
Kumbe unapompelekea epo mwenzio anapokuona.
Anakucheka, anakuona umenichukuliaje, umenichukulia mimi mtoto sasa.
Yaani kia Mungu.
Wanawake wazuri, badilikeni.
Badilikeni bwana.
Ya, kama sisi wanaume tumechoka na tabia zenu.
Kabisa.
Asanteni.
Sasa hapa tutakuja na topic ya pili.
Ya, hiyo tabia tu tuimalizie inayokuja episode 3.
Hii Episode 3.
Ya. Asanteni sana.